Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Nashukuru sana, nashukuru Mungu kwa kunipa kibali kama na hiki
I thank God for giving me this opportunity
cha kusimama mbele zenu.
to stand before you.
Nashukuru bodi ya kanisa ambapo wamenipa tena kibali hiki.
I thank the church board who have also given me this opportunity.
Mungu azidi kuwabariki
May God bless you
kwa hiyo ambao wamefanya kwangu.
for what they have done for me.
Na siku ya leo sina mengi ya kuongea, lakini unisikilize tu, unipe macho
And today, I don't have a lot to say, but just listen to me. Lend me your eyes and your ears
na masikio ili usikie kila ambapo Mungu ametuandalia kwa siku ya leo.
and to hear what God has prepared for us today.
Ni sisi wote ambao tumeandaliwa, kwa sababu ukisimama mahali hapa
It is all of us that are prepared. Because if you stand here and you preach, you're also preaching to yourself.
unahubiri na wewe unajihubiri. Si neno ambao unalileta kwa watu tu, hata na kwa wewe pia linakuja kwako,
It's not just a word that you bring to others, but it also comes to yourself as well, to help you where you're not right,
ili likusaidie pale ambapo hauko sawasawa, likutengeneze na wewe pia.
to fix you as well.
Usiambie wenzako tu, kwa sababu sisi wote hatukamiliki,
Don't just tell your friends, because we're all not worthy.
lakini neno linakuja kwa watu wote.
But the word comes for all.
Na asubuhi ya leo tutaongea neno ufalme wa mbinguni.
And this morning, we're going to give the word, we're going to talk about the word, the kingdom of God.
Ufalme wa mbinguni
The kingdom of God
unatayarishwa kwa wale watendao mema.
is prepared for those who do right.
Mungu alitaka kila mmoja aone huu ufalme wa mbinguni.
God wanted everyone to see this kingdom of heaven.
Mungu hataki hata mmoja abaki, kama vile alivyoumba watu wake, na ndivyo anapenda watu wote wafike kule wapate ule ufalme wa mbinguni,
He doesn't want anyone to remain. The same way he created his is the same way he wants the same people to
waone ule uzuri ambapo wamewekewa.
see the good that is prepared for them.
Lakini kwa sababu tuko katika chini ya jua,
But because we are under the sun, there are many things
kuna mambo mengi ambapo inarudisha watu nyuma.
which take people back.
Unajitahidi, lakini
And you try, but
hakuna jinsi ya wewe kujiponyeza kwa yote ya ulimwengu.
there isn't a way for you to save yourself from the things of the world.
Neno letu ni ufalme wa mbinguni.
Our word is the kingdom of heaven.
Tutaongea neno hili kwa utaratibu,
We're going to go through this slowly.
na katika maisha yangu siku yake mrefu sana kwa mahubiri,
And in my life, I don't preach for too long.
kwa sababu hata nishinde hapa niko na hubiri yote uweze kuyakamata.
Because even if I spend the whole day here preaching, you won't be able to take everything.
Lakini ukisikia hata neno moja tu linaweza kukusaidia.
But if you just take one word, it will help you.
Hata mstari mmoja wa Biblia unaweza kukusaidia katika maisha yako.
Even one word of the Bible can help you in your life.
Msomaji wetu atusomee katika kitabu cha Yohana Mtakatifu
Our reader, if you can read in the book of John, chapter 3, verse 1 to 18.
3:1 mpaka 18. Yule anapokuwa tayari kwa Kiswahili atangulie,
If the Swahili reader can start,
ama Kiingereza anza, wa Kiswahili angali anatafuta.
or the English reader can start while the Swahili reader is finding. The Word of God says in the book of John chapter 3, verse 1 to 18, it says, There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs that you do unless God is with him. Jesus answered and said, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of flesh is flesh, and that which is born of spirit is spirit. Do not marvel that I said to you, you must be born again. The wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but you cannot tell where it comes from and where it goes. So everyone who is born of the Spirit. Nicodemus answered and said to him, How can these things be? Jesus answered and said to him, Are you the teacher of Israel and do not know these things? Most assuredly I say to you, we That we know what we know, and we testify what we have seen, and do not receive our witness. If I have told you earthly things and do not believe, how will you believe if I tell you heavenly things? No one has ascended to heaven but he who came down from heaven, that is, the Son of Man who is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved. 18. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe in him believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Amen.
Amen.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 3:5, Yohana 3:5,
Yohana 3:1 hadi 18.
Oh, 3:1.
Ye, uanze 1 mpaka 18.
Okay. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo hayo? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini. 11. Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumukubali. Ushuhuda wetu haumkubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa Mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Mungu alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Niendelee 19.
Hapana, malizia pale.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama tunavyojua mahali hapa tunaposoma sio kigeni kwako, umekwisha kupasikia siku nyingi sana.
I believe we're all familiar with this passage that we just read.
Huyu alikuwa mtu ambapo ameitwa kwa jina lake Nikodemu.
This was a man who was called by name Nicodemus.
Maandiko matakatifu yanasema alikuwa tena mkuu wa Wayahudi,
The Holy Scripture says that he was a leader amongst the Jews, and he was also a Pharisee.
tena yuko Mfarisayo. Yeye alifikiria mambo mengi katika maisha yake.
He thought about many things in his life.
Wakati aliposikia habari ya Yesu,
When he heard the news about Jesus,
yeye alikuwa anafikiria mambo mengi.
he was thinking a lot of things.
Na katika kufikiria kwake, ile cheo ambayo alikuwa nayo ilikuwa imekuwa imemfunga.
And in his thinking, the position that he had, it had constrained him.
Yeye ni Mfarisayo.
He was a Pharisee.
Sasa atafanya hatua gani ili amwendee Yesu?
And so what step was he going to take to go to Jesus?
Wale wenzake watamuona ni mtu wa namna gani?
And how would his colleagues see him?
Watamuona yeye si mwalimu, wala yeye hafai katika hiyo kazi.
They will see him as someone that is not a teacher, or someone that is not worthy of the position that he has.
Akajifunga funga na hiyo nia ambapo alikuwa nayo.
And so he constrained himself because of the title that he had.
Lakini kuna siku moja tu akajituma, akafikiria ya kwamba nikienda mchana
But there came a day where he sent himself. And he thought that if I go during the day, they will stop me or they will see me.
ndio maana watanizuia, lakini nikienda usiku kila mtu amelala nyumbani mwake, hata niona mimi.
But if I go at night, when everyone is sleeping in their home, no one will see me.
Nikodemo alitoka nyumbani mwake usiku, akajielekeza mahali Yesu alipo, akaanza kumuuliza, Mwalimu, hayo mambo yote unafanya kwa gisi nimeona mimi si kwa ajili ya mwanadamu, bali wewe umetoka kwa Mungu.
And Nicodemus left his house at night, and he took himself to where Jesus was. And he began to ask him, Teacher, everything that you are doing, with how I have seen, it is not because of people, but you have come from God.
Kwa sababu hakuna mtu ambapo anaweza kufanya hayo mambo unayowafanya wewe.
Because there is no one that can do what you are doing.
Unafanya mambo ya ajabu.
You are doing amazing things.
Hayo mambo haitoke kwa mwanadamu, bali wewe unatoka kwa Mungu.
And those things do not come from a human being, but it comes straight from God.
Na kwa sababu yeye alijua ya kwamba nikienda usiku
And because he knew that if I go at night,
nitauliza kila kitu chochote ambapo nitamuuliza Yesu,
I can ask anything, I can ask Jesus anything,
na nitamaliza mambo yote kwa amani, na nitarudi tena nyumbani mwangu, naingia tu hawataniona na hawatajua chochote kimeendelea katika usiku, kwa sababu vitu vyote vinavyoendelea usiku,
and everything will finish peacefully. And I will go back home, and I will just sneak back in, and no one will see me. And they won't know anything that happened during the night. Because everything that happens at night,
kama Mungu hayuko ndani mwako, hauwezi kujua usiku kunapita nini.
if God is not within you, you will not know what happens during the night.
Utakuwa umelala tu usingizini tu, uko ndani ya nyumba, hautajua vinapita usiku.
But you will be just sleeping. You're in the house. And you won't know what's happening at night.
Lakini wale walipo ndani ya Yesu wanajua kila mambo yanapopita usiku.
But those that are in Christ, they know everything that happens at night.
Kupite nini usiku, wewe utayajua, utayaona, ama utaambiliwa kwa sauti, simama, kuna kitu kinapita.
But no matter what happens at night, you will know them. You will see them. Or you'll be told, and you'll be told to get up, something is happening.
Simama, kuna kitu akiendelee mahali ulipo.
Stand up, there are things that are not Well where you are.
Simama, kuna kitu akiendelea ndani ya nyumba yako,
Stand up. There are things that are not going well in your home.
na unasimama.
And you will stand.
Hautatoka kama Nikodemo, bali wewe utashuka kwenye magoti na kumwambia Baba, umekwisha kuniamsha,
You won't leave like Nicodemus did, but you will go on your knees and tell him, Father, you have woken me up.
mapenzi yako yafanyike.
Let your will be done.
Na ndivyo Nikodemo alifikiria,
And that is what Nicodemus thought.
kwa sababu usiku na mimi nitaenda usiku, hao mafarisayo wenzangu hawatajua chochote.
Because at night, I will go at night, and the Pharisees, my brethren, will not know anything.
Kitakapoendelea ni maswali yangu nitamuuliza Yesu na yeye ananijibu, na vile vitu sijue kwa mawazo ya Nikodemo kama alikuwa anataka na yeye asaidiwe,
What will continue be the questions that I will ask Jesus, and he will answer me. I don't know if Nicodemus wanted to get help
kama alikuwa na haja ya yeye na yeye apate ufalme wa mbinguni,
or if he had the desire to enter the kingdom of heaven, but his position or his title restrained him.
lakini cheo chake kinamfunga. Na ndivyo tulivyo watu wengi katika ulimwengu.
And that is how we are in this world.
Vyeo vya ulimwengu vinafunga watu.
The positions or the titles of the world,
Anajiangalia jinsi alivyo,
they see how they are.
anasema mimi niende kwa Yesu,
And they'll say, how can I go to Christ?
niende kupiga magoti kanisani, kwanza ulimwengu utaniona aje?
How can I go kneel down in church? How will the world view me?
Na hawa watu ambapo mimi nitawapigia magoti kanisani wako wananiheshimu.
And these people that I will kneel before in church, they respect me.
Sasa nitasikilika aje kwa watu?
So how will the news of travel?
Anakaa na yale mambo yote yako yanaweza kumpeleka jehanamu,
So they sit with all the things that can take them to hell, and they remain with them because of their title.
anabaki tu kwa sababu ya cheo. Lakini Nikodemo hakubaki nayo, alifanya nguvu zake zote, akatoka usiku kumuuliza Yesu.
But Nicodemus did not remain with it. He did all that he can, and he left that night to ask Jesus.
Na Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini Nikodemo, kama hukuzaliwa mara ya pili hautapata ufalme wa mbinguni.
And Jesus told Nicodemus, believe, believe, Nicodemus, that if you are not born again, you will not receive the kingdom of heaven.
Nikodemo akasikia jibu hilo
And Nicodemus heard this answer.
lilifadhaisha kwanza moyo wake.
And it first made him disheartened.
Akaona huyu mtu ninakuja kuuliza
And he saw that this person that I've come to ask, the things that they're saying, they cannot be heard in amongst people.
hayo mambo anapoongea kwanza hayaweze kusikilika kwa wanadamu. Mimi baba mzima
A grown man
tena nizaliwe mara ya pili, niende kwa mama yangu tena niingie kwenye tumbo la mama tena nizaliwe nikuwe mtoto?
be born again and go to my mother and enter the womb once again and to be born again and be a child again.
Hivi vinaweza kuwezekana?
How is that possible?
Haviwezi kuwezekana.
It's not possible.
Hata na wewe unaweza kuchanganyikiwa.
Even you would be surprised.
Wewe una watoto, una mke, uko nyumbani mwako, mtu akuja kukuambia ya kwamba wewe tena unahitajika kuzaliwa mara ya pili.
You have children, you have a wife, you're in your home, and then someone come and tell you you need to be born again.
Kwanza utaanza kujiswali maswali.
You'll begin to ask yourself first.
Kama mimi mama yangu hayuko tena, alishakufa,
If like for me, my mother is no longer here.
sasa nitaenda kuzaliwa katika tumbo la nani?
Whose womb can I go back into?
Huyu baba mwenyewe anakuja kuniambia ama mama anachanganyikiwa,
This father that has come to tell me to go back into my womb, he's crazy because what they're saying is not possible.
kwa sababu hiki kitu kenye anaongea hakiweze kuwezekana. Na ndivyo Nikodemo na yeye alipojiuliza, hakiwezi kuwezekana.
And that is what Nicodemus asked as well. It's not possible.
Mama yuko wapi?
Where is my mother?
Kwanza nakuja usiku kwake,
I am first coming at night.
sasa tena niende huu usiku, niende natafuta mama ili nizaliwe mara ya pili nikuwe mtoto.
And then to go again at night and look for my mother so that I can be born again and be a child.
Haviwezekani.
It's not possible.
Lakini Nikodemo kwa sababu alikuwa mfarisayo
But Nicodemus, because he was a Pharisee
na mambo ya kiroho
and the spiritual things, he did not understand them.
hakukuwa naelewa. Kumbe Bwana Yesu Kristo hakukuwa anamwambia ya kwamba aende kuingia ndani ya tumbo la mama yake.
But Jesus was not telling him that to go and enter into his mother's womb.
Kwanza alikuwa anamwambia kutengeneza maisha yako.
He was telling him to fix his life.
Na ukitengeneza maisha yako uzaliwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu.
And when you fix your life and be born by water and by the Holy Spirit, that is how the children of God are born.
Ndivyo watu wa Mungu wanazaliwa. Na ndio siku ile mtu anabatizwa,
And that is why the day someone is baptized,
wanakwambia ya kwamba wewe unakuwa kiumbe kipya,
they tell him that you are now a new creation.
unakuwa mtoto mdogo,
You are now like a child because you were born in water.
kwa sababu umezaliwa kwa maji. Na unaweza kuzaliwa kwa maji na usizaliwe kwa Roho Mtakatifu.
And you can be born in water and not be born by the Holy Spirit.
Na Maji mengi nayo ni ya lazima,
But the body of water as well,
kwa sababu unaona watu wengi anaweza kuokoka iko Mkatolika,
because there are many people that can be saved from being Catholic.
lakini wakati ataokoka tena ataenda kubatizwa kwa yale maji mengi,
But when they're born again, they will be baptized in the body of water.
anaingizwa mule, ule utu wako wa zamani uondoke na ile maji.
They will be dipped in there. And that life of the past will be swept away with the water.
Yale yote uliyofanya yote yamesafishwa.
Everything that you have done has been cleansed.
Hata umefanya dhambi ya namna gani, imeondolewa.
No matter the sin you have committed, it's been removed.
Dhambi ambapo zitatuangamiza sisi ni zile ambapo tunafanya tumekwisha kubatizwa.
And sin that will separate us is the sins that we do after we've been baptized.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie. Ndio dhambi zitaangamiza Wakristo.
That is what will make the Christians perish.
Lakini yale yote ya zamani yaliondoka ile siku ambapo ulibatizwa.
But all the things of the past have been swept away the day you were baptized.
Wewe ukabaki kiumbe kipya.
And you became a new creation.
Na kwa sababu ulizaliwa tu kwa maji mengi,
And because you were baptized in a body of water,
haukuzaliwa kwa Roho Mtakatifu naye,
and you were not baptized by the Holy Spirit,
na ndio maana utaanza tena kuingiza ile uchafu ambapo umeoshwa,
and that is why you will begin to return the dirt that you've been washed away.
yanaanza kukurudilia tena katika akili zako,
It's now coming back into your mind,
na unaanza kuifanya tena.
and you're starting to do them again.
Lakini kama umezaliwa kwa yote mbili, kwa maji na kwa Roho Mtakatifu,
But if you've been baptized by the body of water and by the Holy Spirit,
yule Mtakatifu anakuwa sasa mwalimu,
the Holy Spirit becomes like a teacher.
anakuwa ndani mwako, anakuwa anaongea na wewe.
It comes inside of you, and it speaks to you.
Ukitaka kugusa hiki, anakwambia hapana, usiguse pale.
If you want to touch something, it tells you, no, don't touch that.
Na kama unabisha sasa, ili ingine sauti ya kusema gusa
And if you argue, the voice that tells you to touch of the devil, it overcomes you.
ya Ibilisi inakushinda. Lakini ukisikia ile ambayo inasema usiguse,
But if you hear the sound that says do not touch, and you don't touch, you are saved.
na wewe usiguse, unapona, hautarudilia tena.
You will not repeat it again.
Lakini kama unabisha,
But if you argue,
unaanza kuingiza tena ule uchafu,
you're beginning to return that dirt,
na ubatizo huko mara pili.
and you cannot be baptized more than once.
Ukibatizwa ni unabatizwa mpaka kufa kwako.
If you're baptized once, that's enough, up until your death.
Ambapo wanapata hii neema ya kubatizwa mara pili ni wale ambapo walibatizwa tu hapa, hawakuingizwa kwa maji mengi.
And those that receive the grace of being baptized twice is those that were baptized just on their head, but they were not submerged in water.
Wale wanapata ile fursa tena ya kuingizwa kwa maji mengi.
And they're given the grace again of being submerged in water.
Lakini wewe kama uliingizwa kwa maji mengi, ni mara moja tu, haikuwake mara pili.
But if you've been submerged in water, it's only once. It does not happen more than once.
Na ndivyo maana Nikodemo alikuwa anachanganyikiwa, lakini Bwana akamwambia uzaliwe mara ya pili.
And that is why Nicodemus was surprised. But the Lord told him to be born again.
Na ukizaliwa mara ya pili utapata ufalme wa mbinguni.
And if you're born again, you will receive the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi Wakristo wa siku ya leo
And as Christians of today,
tuko tunakuja mahali hapa kwa sababu siku moja na sisi tuone ufalme wa mbinguni.
we're coming here because one day we'll see the kingdom of heaven.
Tunasema ufalme wa mbinguni unatayarishwa kwa wale watendao mema.
We say the kingdom of heaven, that it's being prepared by those that do good.
Usipotenda mema duniani, hautasema ya kwamba nitaenda kutenda mema mbinguni.
If you don't do good on earth, you won't go and say that I will go and do good in heaven.
Mbinguni hakuna kutenda mema.
There is no doing good in heaven.
Mbinguni kunakuwa pale kufurahi na kushangilia na kumtukuza Mungu.
It is just rejoicing and worshiping God.
Kwa yale yote uliyoyatenda, unakuwa pale kuyafurahia sasa matunda ya wokovu.
For everything that you have done, you are there to enjoy the fruits of salvation.
Yale yote uliyokusanya hapa duniani, mbinguni unakuwa pale tu kufurahi, kwa sababu ulitenda mema katika duniani.
All that you have gathered here on earth, you go to heaven just to rejoice because you did well on earth.
Wakristo wenzangu, tuwe tunatenda mema,
My fellow Christians, let us be doing good.
na katika maisha ya Ukristo tusiwe pale kwa kujajijaji,
And in our Christian life, let us not just be there to just judge,
tuwe pale tu kwa kutenda mema.
but to be there to do good.
Hata mtu alikukosea,
Even when someone does you wrong, just forgive them and do good for them.
wewe msamehe, wewe mtendee mema. Na ukimtendea Nayo,
You can take them from
kwa sababu watu wengi wanakaa tu kwa kuhesabia mabaya,
the junk they're in. Because a lot of people sit and dwell in counting the bad, but they don't count the good things that their brethren has done for them.
haweze kuhesabu hata mema mwenzake alimfanyia. Akifanya mabaya, yale mema yote alikutendea wewe, unatupa mema, unapandikiza mabaya.
If they do bad, all the good that they have done for you, you are throwing away the good and you are embracing the bad.
Lakini kwa Mkristo si hivyo.
But as a Christian, it is not meant to be like that.
Akikufanyia mabaya, wewe ongeza kutenda mema kwake, wewe ongeza kumpenda.
If they do bad, you continue to do good.
Sasa kama upendo ulikuwa kidogo, uongeze upendo kwake ili akujue wewe na yeye muko tofauti,
Continue to love them. If the love had decreased, increase the love so that they can know you, that know that you and them are different, and they will be surprised.
na atashangaa, atasema mbona huyu mtu mimi namtukana tukana kila siku,
They will say, how come this person I always mock them?
mbona yeye ajitoe kwangu,
How come they do not do the same to me?
yeye asiki yake ama ana akili?
Do they not hear me? Or do they have no sense?
Wamwangalie kwanza, iko sawasawa.
Maybe they should get tested first to see if it's okay.
Kumbe wewe umekwisha kuokoka, umekwisha kuzaliwa mara ya pili, unazaliwa kwa mwili na kwa Roho Mtakatifu, na ile Roho Mtakatifu iko ndani mwako inakufundisha kila kitu, inakufundisha upendo, inakufundisha uvumilivu, inakufundisha furaha.
But you have been saved. And you've been born again. And you are born by the Spirit and the Holy Spirit. And that Holy Spirit that is inside of you is teaching you everything. It's teaching you love. It's teaching you perseverance. It's teaching you joy.
Anakuona uko na furaha kila saa,
They see that you are happy all the time.
wanakuambia yeye anakuwaka wa kuchekacheka sawa kila saa, yeye anachekacheka nini?
And they say that this person is always laughing. What are you always laughing at?
Kumbe hawajue kile kilicho ndani mwako kinahitaji furaha.
But they don't know what is inside you. It requires joy.
Roho Mtakatifu anataka furaha, hataki hasira.
The Holy Spirit wants joy. Does not want anger.
Ukiweka hasira, wewe unakuwa adui wake, unamfukuza.
If you put anger, you are an enemy. You are chasing them away.
Atakuwa anaondoka polepole.
They'll be leaving slowly.
Unajua niko na Mungu, anaondoka polepole.
You know that I have God. And they will leave slowly.
Kwa mwisho unakuja kujikuta unakuwa peke yake, kwa sababu umechafua mahali alipo.
And in the end, you will find yourself alone. Because you have tarnished where he was.
Yeye ni wa furaha, wewe ni wa hasira.
He is of joy and you are of anger.
Yeye ni wa furaha, wewe ni wa kuteta wengine.
He is of joy and you are a gossiper.
Yeye ni wa furaha, wewe ni wa ugomvi.
You are of joy, but you are of conflict.
Yeye ni wa furaha, wewe ni mwongo kila saa.
He is of joy, but you are a liar.
Hamutapatana.
You will not get along.
Ataona hii nyumba ambayo niko amo haistahili.
They will find that this place that they're in is not worthy.
Hata na wewe ukikaa katika nyumba yako, kama kule kwetu nyumbani, kama nyumba inavuja,
Even if you stay in your home like we do, if the house is leaking,
unaishi lakini hauna amani.
you live, but you're not at peace.
Ukiona mawingu tu inakuwa,
Because when you see the clouds forming, your heart begins to tell you, this rain again is about to start.
roho yako inaanza kusema ndani, hii mvua tena inanyesha, hapa kutavuja, hapa kutavuja.
It's going to start leaking. This place is going to leak.
Sasa kama ni usiku hivi, sasa nitasimama ninakaa wima na kitanda ninakiacha kwa sababu kunavuja.
And so if it's at night, I have to sleep standing and I'll leave my bed because it's
Na ndivyo Roho Mtakatifu na yeye alivyo ndani mwetu.
and that is how the Holy Spirit is inside of us.
Akikuona wewe kila saa unavuja,
When they see that you are always leaking, you are bothering them.
unamsumbua, na yeye atatafuta fasi ambapo hakufike mvua.
And they will also look for a place.
Anatoka pembeni, anatafuta mahali pazuri anaweza kukaa.
They will leave and find a good place where they can sit.
Na kama anakukimbia, ufalme wa mbinguni utaupata wapi?
And if it flees from you, where will you find the kingdom of heaven?
Hawezi kupata ufalme wa mbinguni.
You will not find the kingdom of heaven.
Wapendwa wa Kristo, kila ambapo kitatufanya sisi turuke ni yule Roho Mtakatifu yuko ndani mwako.
Beloved, what will make us jump is that Holy Spirit that is inside of us.
Ndiyo atakupa ile nguvu ya wewe kunyanyuka,
Is what will give you the strength to stand up from where you are.
na yeye ndio atakufanya wewe upate ile mabawa ya kuruka nayo.
And is what will give you the wings to fly.
Kwa sababu watu kama huna Roho Mtakatifu,
Because if you do not have the Holy Spirit, you'll remain.
wewe utabaki. Kwa sababu ile nguvu ambayo itashuka mbinguni itakuja kujikonekti na yule Roho wa Mungu ambaye yuko ndani mwako,
Because the power that will come down from heaven will come and connect with the Holy Spirit that is inside of you.
na ndiyo anakupa nguvu na unasimama.
And that is what gives you the strength to stand.
Kama ulikuwa kitandani, unatolewa kitandani na nguvu za Mungu zinakupeleka mahali popote ulipo, zile nguvu za Mungu ndizo zitakupeleka,
If you were in bed, the Spirit will take you. Because wherever you are, the power of God will reach you.
kwa sababu tupate ule ufalme wa mbinguni.
So that we can receive the kingdom of heaven.
Lakini uwe makini kabisa ndani mwako asitoke,
But be attentive to make sure that the Spirit does not leave you.
asikuache bure,
Does not leave you empty.
Kwa sababu utakuwa hapa kila siku na ile siku ya parapanda hutasikia.
Because you'll be here every day. And on that day of the trumpet, you will not hear them.
Hauwezi kusikia.
You cannot hear them.
Masikio yako yanafungana.
Your ears are closed.
Ambapo iko na masikio ya kusikia ni Roho Mtakatifu yule mwenye iko ndani mwako.
The one that gives you the ears to hear is the Holy Spirit that inside of you.
Ndipo atasikia ile parapanda. Wewe mwanadamu kwa mwili wako hautaisikia.
And that is who will hear the trumpet. You will not be able to hear with your physical ears.
Lakini yule Roho wa Mungu ambapo yuko ndani mwako ndiye atasikia na ndiye atakupa ile nguvu na kusimamisha wewe na unaenda.
But it is that Holy Spirit that is inside of you that will hear. And that will give you the strength to stand and go.
Na ndio maana tuwe hange sana kwa Roho Mtakatifu tuliopewa ile wakati na Bwana.
And that is why we must be very careful with the Spirit that has been given to us by our Father.
Usiwe mtu wa hasira,
Do not be someone that gets angry.
atakukimbia.
It will depart.
Kwa sababu tuna sheria zetu ambapo tumewekewa katika Biblia, ni lazima tuzifate zote
Because we have rules that have been given to us in the Bible. And we must follow all of them
kwa kuona ufalme wa mbinguni.
to see the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji asome tena Luka Mtakatifu sura yake ya 12 mstari wake wa 31.
If the reader can read again in the book of Luke, chapter 12, verse 31. In English it reads, "But seek the kingdom of God, and all these things shall be added to you." Amen.
Amen. Waswahili soma
And if the Swahili reader can read as well.
Luka 12 mstari wake wa 31.
Imesema tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope. 12. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. 33. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo haribika mwivi, pasipo karibia mwivi, wala nondo haiharibu. Kwa kuwa 34.
Unaweza kuishia hapo mama yangu.
Okay.
Asante, Mungu akubariki. Neno linasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni
The word of God says to seek first the kingdom of God, and everything else will follow.
na mengine yote mtazidishiwa. Mungu anatuambia sisi hapa tutafute kwanza, na sisi hapa tunatafuta.
God tells us to seek, and we seek.
Ndio maana tunakuwa na bidii
And that is why we have the desire that every day at church,
kila siku kanisani, kila siku unafanya kazi ya Mungu, kila siku unajitahidi kujitazama maisha yako.
every day when you do the work of God, every day you try to assess your life and you live as though others are not in a way that others are not living.
Wewe unaishi kama wengine hawaishi. Wewe unaishi kama uko katika ulimwengu huu.
You live like you're not on this earth.
Na katika ulimwengu huu mna mambo mengi ungeyafanya,
And in this world, there are many things that you will do,
lakini wewe unajikataa kufanya yale mambo.
but you refrain from doing these things.
Wengine wanakuona wewe hauko sawa sawa.
Others see you as someone that is crazy.
Kama ungali mtoto,
While you're a child,
wasichana wenzako watakuwa wanakuona wewe haufai.
your fellow young ladies, they'll be seeing you as someone that is not worthy.
Wengine watakataa hata kutembea na wewe.
And others will even refuse to walk with you.
Wengine watakukataa hata kuwa marafiki zako, kwa sababu wewe uko tofauti na wenyewe.
Others will refuse to be your friend because you are different from others.
Mambo ambapo wanakuambia mfanye, wewe unasema hapana.
The things that they tell you to do, and you say no.
Mungu anasema tusifanye hiki na hiki.
God has told us to not do these things.
Wengi watakukataa kwa sababu ya hali yako, na kwa sababu wewe unajua ya kwamba
Others will reject you because of your ways. And because you know
Baba anasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni
that the Father has said to seek first the kingdom of heaven, and everything else will follow.
na mengine yote mtazidishiwa. Unatafuta kwanza ufalme, lakini wenzako watafute ufalme,
You will seek first the kingdom of God, but others are not seeking the kingdom of They're seeking the things of the world.
Ya ulimwengu. Huko vijana ambao wanakaa na wengine vijana, wanawaambia ya kwamba tufanye hiki, twende kwenye benki tuvunje benki
There are others, there are youth who are staying with other youth who are told to, let's go to the bank and rob the bank so we can have quick money to become rich quickly.
ili tupate haraka haraka tukue matajiri. Lakini wewe unamwambia hapana, Mungu anaweza.
But you tell them no. God is able.
Mungu ambapo ninatumikia anaweza.
The God that I serve is able.
Hayo ambayo unasema tufanye
The things that you say that we should do brings,
inaleta hasara. Tunaweza kwenda huko na kurudi, hatuwezi kurudi,
we can go here and come back and not be able to come back.
kwa sababu tukishikwa
Because when we are caught,
tutapelekwa kwenye prison na huko tutakaa, na pengine kufa tunaweza kukufia huko, kwa sababu tunaenda kwa haraka.
we'll be taken into jail, and that is where we will stay. And maybe we can even die in there because we are going quickly.
Na Mungu hatake mambo kama na hayo.
And God does not want that.
Tukae kwanza, twende taratibu.
Let us first sit and go slowly.
Mungu aliyetufikisha mahali hapa anajua vingine ambapo atatuzidishia sisi, atatuongezea mengi sana.
The God that has brought us here knows the things that He will increase in our lives. He will increase many things in our lives.
Wanaanza kushangaa
And they begin to, they're surprised.
na watakimbia, na siku ingine hawatakuja na shauri kama ile kwako.
And they will flee. And another day, they will not come with a story like that to you.
Watasema ya kwamba mnaenda kwa ule, watawajua hapa na tutashikwa, tutafute rafiki mwingine, kwa sababu wewe unajua ya kwamba Mungu anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote tumezidishiwa.
They will say, you're going to that person. They will know you and will be caught. Let's find another friend. Because you know that God has said to first seek the kingdom of God, and everything else will follow.
Wapendwa wa Kristo, hatujazidishiwa na Mungu hapa tulipo.
Beloved, have we not received from God where we are?
Kwanza tufike mahali hapa mpaka hivi tulivyo, haujaona kuzidishiwa mengi?
For us to reach this point, have we not seen how much God has added into our life?
Pengine wewe ulikuja na mengi yako nyumbani.
Maybe you came with a lot of things from home.
Sisi tulikuja na begi mbili na zikukuwa zinajaa.
We came with 2 bags, and it wasn't full.
Hapa unatupia tu huko, unaenda unatikisika mule mubegi, jua hauna vitu ambavyo utajaza zile begi.
No. You just throw the little that you have and it's shaking in the bag because you don't have things to fill up that bag.
Unatupia kumoja kwako tu, wanaona tu na wewe unatembea huko na begi 10, hauna kitu.
And you just put the little that you have.
Lakini kufika mahali hapa ndugu,
But once we reached here, beloved, can the little things in the bag shaking?
begi inaweza kutikisika tena. Zinakuwa inanyanyua watu wawili kwa kuitoa mahali ipo kuitia mahali pengine, utaomba wengine mtu akuje kukusaidia.
Is the bag not carried by two to move it from one place to put it into another place? You ask for someone to help you, especially us women.
Hasa sisi wamama ni hatari.
It is shocking.
Haujaona kuzidishiwa na Mungu,
Have you not seen the increase from God?
umekuja kuzidishiwa mengi zaidi na zaidi.
A lot has been increased in our lives.
Kwa sababu ya nini?
A lot.
Ulijua ya kwamba acha kwanza nitafute ufalme wa mbinguni.
Because you knew that to seek first the kingdom of God.
Siku yako ya kwanza kufika mahali hapa,
The first day that you reach this place, the first place to know
mahali pa kwanza kujua ilikuwa kanisani, na ya pili unaenda kusentani.
was church. And the second, you went to Centerlink.
Njoo fasi mbili.
Those were the two places.
Cha kwanza ni kanisa,
The first place was church.
unauliza kanisa.
And you ask about a church.
Sawa, akili yangu mimi nilikuwa napewa kibali na mchungaji wa kanisa kule juu, nilimwambia tunaenda,
Like my mind, I was given a message from the pastor over there, and
akasema acha tuandikie barua kwa sababu mtaenda kuonyesha kule ambao mtaenda.
he said, let us write a letter that you will show to where you're going.
Mie roho yangu inasema kule kuko wazungu, nitaenda kusema nao namna gani ya kwamba barua hii nilipewa inatoka kwetu, inaandikwa kwanza Kiswahili,
And I was told, and I knew that where we go, I was wondering who's going to read this letter in Swahili.
na ile lugha wataongea kule mimi sijui, nitasema nao namna gani?
And they will speak a language that I don't know. What language will I speak to them in?
Kumbe ni mawazo ya mwanadamu, ya Mungu haiko vile.
But it was the thought of human being. Of God is different.
Lakini wakati tulipofika mahali hapa, kweli niliona ule mzungu ambaye nilikuwa nasema sitaongea naye,
But when we came here, I saw the white person that I thought I wouldn't be able to communicate with.
Pastor Victory
Pastor Victoria and Michelle and Seti are the people that came to my home.
na Michelle na Senti njo walifika nyumbani mwangu. Michelle anaongea Kiswahili,
Michelle spoke in Swahili,
Senti anaongea lugha yangu mimi.
and Seti speaks my language as well.
Ninaanza kushangaa, kumbe ninaweza kujua hata na kanisa nitajua, na neno ambao wanakuja nao kumbe ni kutuambia kwa ajili ya kanisa.
And I was surprised. So I can even know a church. And the word that they're coming with is to tell us about church.
Wanasema ya kwamba sisi tuna kanisa, pastor wetu ni huyu Victory,
They said that we have a church. Our pastor is
na
In church with them. Are you Christians?
Tukasema ndio, tutawachukua kanisani.
And we said, yes, we are. We will take you to church.
Na tukasema Bwana asifiwe,
And we said, may God be praised.
kwa sababu umepata fasi kwanza ya roho yako wewe, pale ambapo utatengeneza roho,
Because you've received your place, a place that will help you fix your heart.
na mengine yote yatakuja nyuma.
And everything else will follow.
Pale tuko tunapelekwa pelekwa tu,
Where we will just take it.
wanabeba kugari wanapeleka kanisani, sijue niko fasi gani, sijue hata jina ya pale tunasalia ni wapi, niko naendaenda tu.
They take you to the car and they take you to church. You don't know where it is. I don't even know the name of the place that we're going, but we just go.
Lakini Mungu anakuja anazidishia vyote, vyote vinakuja, nakuwa najua ninaenda kanisani fasi fulani.
And God comes and He adds everything. But I know that I'm going to church in a certain place.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa sababu anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa na Mungu.
Because He says, seek first my kingdom and everything else will follow.
Na ndivyo Mkristo anastahili kuwa.
And that is what a Christian should be doing.
Ungoje kila kitu uzidishiwe na Mungu.
Wait for everything else to be added to your life.
Usiende haraka haraka.
Don't go quickly.
Vile ambapo unaenda navyo haraka
The things that you are going with quickly, it will take you into a bad place.
vitakupeleka pabaya. Lakini ukingoja polepole vitakupeleka fasi mzuri.
But if you come slowly, if you wait, it will take you to a good place.
Kwa sababu vya ufalme wa mbinguni vinakawa sana.
Because the things of the kingdom of God take a while.
Unaweza kungoja ahadi ya Mungu na unashindwa.
You can wait for a promise from God and grow tired.
Hata kufa unaweza kufa.
You may even die.
Lakini ambao wataona ile ahadi yako
But those that will see your promise is your children.
ni watoto wako. Na wewe unasema ah, nalingoja vya Mungu navyo vinazidi vilikawia.
And you'll say that I waited for the matters of God and they've taken a time.
Kweli vinakawia. Na ndio maana unaona Wakristo wengi wanaanguka.
And that is why you see many Christians fall.
Wanaambiliwa ya kwamba tunangoja ufalme wa mbinguni.
They are told we are waiting for the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni walianza zamani.
But the kingdom of heaven started a while ago.
Tangia ningali mtoto wanasema ufalme wa mbinguni. Yesu atakuja kuchukua kanisa.
Before, when I was a child, I was told that Jesus is coming back.
Tunakuwa tunazaa watoto.
We're growing and we give birth to kids.
Watoto walishazaa watoto.
And the kids have given birth to kids.
Yesu hajakuja.
And Jesus has not come.
Ufalme wa mbinguni sijaona.
I haven't seen the kingdom of God.
Hii miaka yote kwanza niko mtoto mpaka ninakuwa mzee.
All these years since I was young, up until I'm old, how come I'm wasting my time of waiting for the kingdom and it's not coming?
Mbona ninapoteza muda wangu kwa kungoja ngoja huyu ufalme? Haukuji. Acha nifanye vingine.
Let me do other things.
Ninaweza kufa niko hivi hivi tu.
I can die just like this.
Sikuacha hata kitu chochote.
I didn't even leave anything.
Anajitupa mahali atajitupa, kumbi anapotea.
And they throw themselves where they will throw themselves and get lost.
Kwa sababu vya Mungu vinakawia.
Because the things of God are taking a while.
Lakini vya dunia vinakuja haraka.
But the things of the world come quickly.
Kwa sababu vikupotoshe
Because what you don't benefit,
na vikuzibe yale macho ya kiroho,
and the things when you don't have the Holy Spirit
usikumbuke ule uzuri wa Mungu.
and you don't remember the goodness of God, once you have fallen,
Ukisha kuanguka kule, sasa unaanza kuwaza, unaanza kufikiria,
you begin to think
kwa sababu ulienda haraka haraka.
because you have gone quickly.
Msomaji wetu soma Wagalatia 5:21, tunaishia pale.
Our reader, if you can read in the book of Galatians chapter 5, verse 21, and we'll finish there. In English it reads, envy, murders, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Amen.
Amen. Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Huu ushuhuda ulevi 21.
Usuda, twende tu.
Ushuhuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo Hawataurithi ufalme wa Mungu. 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. 26. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema husuda, ulevi, ugomvi, mambo kama na hayo wewe unayoyafanya hautarithi ufalme wa mbinguni.
The Holy Scripture says, drunkenness, and all those things that you do, you will not inherit the kingdom of heaven.
Tujifikirie katika maisha yetu na tujiangalie sana na tujiepushe sana kwa mambo kama na hayo,
Let us think in our lives and to assess ourselves and to save ourselves from things like that.
kwa sababu hayo yanayoandikwa hapo
Because what is written,
imekwisha kuandikwa, hakutaondolewa hata punji moja.
it has been written. There will be nothing removed.
Ni wewe kuyatekeleza tu na kuyafanya vile Mungu anataka.
It is up to you to do them as God has said.
Utaangalia, utasoma wewe mwenyewe, unatazama maneno kama na hayo, kweli mimi yamo ndani mwangu?
You look at yourself and think and ask yourself, is this inside of me?
Na baadaye pale chini anakwambia tunda la Roho
And after that, you call it and it speaks about the fruit of the Spirit.
ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni upole.
Is love, is joy, peace, long-suffering, kindness.
Kwa hayo
And in all of that, there is no law.
hakuna sheria. Ni wewe ambapo utapata ufalme wa mbinguni, kwa sababu umezingatia tunda la Roho, na hilo tunda la Roho ndio inatakiwa katika maisha ya Mkristo.
It is you who will receive the kingdom of heaven, because you have held on to the hope, the Spirit, the fruit of the Spirit. And that fruit of the Spirit is what is needed and required in the Christian's life.
Lakini sisi Wakristo tunajikwaa
But us Christians,
kwa sababu tuko katika ulimwengu
we do this because we're still on earth.
na tuko na mwili
And we're wearing the physical body.
na tuko na damu,
And we have blood.
lakini ambapo kiko pale ukisha kujikwaa ni nini?
But what is important is
Ni kushuka mbele ya Baba yako na kusema Baba nisamehe, kwa sababu anajua alituacha katika ulimwengu
to humble yourselves before God and tell him, God, forgive me. Because we know that he has saved us in this world.
na alienda anatuombea akasema, Baba, hao na waacha katika ulimwengu wako,
And he went and he said, Father, I am leaving these people on earth.
acha uwatie wawe umoja,
Keep them to be together.
kwa sababu hawataweza ulimwengu huu, kwa sababu yeye alikuja katika ulimwengu huu.
Because they will not overcome the world. Because he came into this world.
Mateso aliyoyapata katika ulimwengu inafanya kila mara atuombee, kwa sababu anajua shida za ulimwengu.
The suffering that he went through here on earth has made him pray for us constantly. Because he knows the problems of the earth.
Wangefanya ya kwamba Wakristo wao wanateswa yale mateso Yesu alipata,
If they made it that Christians go through what Jesus went through, Christianity wouldn't have people.
Ukristo haungekuwa na watu, kwa sababu kila mtu angekimbia.
Because everyone would flee from it.
Unaangalia mateso, sitaweza, kwa sababu pale mbingu walifanya kikao na watu waliona jinsi mateso iko duniani,
You see the struggles? I cannot do it. Because in heaven they had a meeting. And people saw how the suffering would be on earth, and they remained silent.
wakakaa kimya, hakuna mtu mwenye alijibu.
And there is no one that responded.
Lakini mwanaume kupita wanaume
But the man amongst other men
akasema, Baba, mimi nitume,
said, Father, take me, send me, and I will go.
nitaenda, iwe mateso ya namna gani, mimi nitaenda.
No matter the struggles, I will go.
Nani anaweza kujitoa kama vile?
Who can sacrifice themselves the way he did?
Kufike mtu wa uongo pale tu kututisha sisi wote na bunduki, kila mtu hapa kuroho, kila mmoja anasema hapana baba, hapana, hapana, mimi nilikuja kwanza siku wake nadhani mimi kanisa nilikuwa nakuja kuwaangalia tu siku ya
If there's just one person that lies, and point a gun at all of us, and everyone will say no. I came here, I didn't even attend this church. I just
Wewe ungali unaogopa.
You are still afraid.
Na alisema tusiogope.
And he said, don't be afraid.
Nyinyi kundi ndogo msiogope.
You big group, don't be afraid.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with you.
Usiogope.
Don't be afraid.
Iwe mateso ya namna gani unakopitia,
No matter the struggle that you're going through, don't be afraid.
usiogope. Ile inakuja kukupima imani yako.
It's coming to test your faith.
Iangalie kama utashinda
See if you will overcome it or if you will be overcome.
ama wewe utashindwa. Na kama unashindwa, shetani anapiga vigelegele.
And if you overcome, the devil rejoices.
Na kama wewe umemshinda,
And if you have overcome,
na yeye amepata cha mtema kuni mahali alipo.
where he is.
Na ndivyo watu wa Mungu tulivyo.
And that is how we are.
Tuendelee kusimama ndani ya Yesu
Continue to stand firm in Christ so he can help us and give us the strength to overcome.
ili atusaidie, atupe ile nguvu ya kushinda. Ule Roho Mtakatifu ambapo iko ndani mwako ndiye atakuwezesha kushinda kila jaribu.
The Holy Spirit that is inside of you is what will help you overcome the struggles.
Lakini kama iko ndani mwako, utakuwa kila siku kushinda, kwa sababu wewe kazi yako ni kulala tu.
But if it's not inside of you, you will be overcome because your job is to sleep.
Haujue vita vinavyoendelea katika ulimwengu, haujue mambo yanayofanyika, haujue kama unalala njoo kunapita mambo yote.
You don't know the wars that are happening at home. You don't know the things that are happening. You don't know that when you sleep, that's when everything is happening.
Mungu na neno lake linasema siku ya leo
His word says today
tukae ndani ya Yesu
to stay in Christ
na tutengeneze maisha yetu
and to fix our lives
na tuwe kwa kuangalia Roho Mtakatifu iko ndani mwangu ama iko ndani mwangu,
and to look and see if the Holy Spirit is or isn't inside of us.
kwa sababu pasipo Roho wa Mungu ndugu hautaenda.
Because where there is no Holy Spirit, brethren, we will not go.
Roho akizimika ndani mwako hauna njia,
When the Spirit turns off inside of us, there is no way.
kwa sababu hautasikia parapanda,
Because you will not hear the trumpet.
hautasikia ile siku, utabaki umelala.
You will not hear that day. And you remain asleep.
Kama ni mume atabaki,
If it is a husband, that will remain, and the wife will go.
mke anachukuliwa. Mume akichukuliwa, mke anabaki.
If the husband goes, the wife remains.
Mke na mume wakichukuliwa, watoto wanabaki, kwa sababu ile nguvu haiko ndani mwao.
If the husband and wife go, the children remain. Because that power isn't inside of them.
Ingekuwa ya kwamba ni safari tutaambiliwa tu Yesu anakuja, twende sie wote tubatizwe kwenye magari,
If it was like a journey where Jesus would come and put us in cars, it'd be a good journey.
ingekuwa safari nzuri sana. Hivi venye tunakuja na watoto kwenye magari na Yesu na yeye hata asimame fasi gani, kila mtu anaweza kujitahidi afike mahali pale ili na yeye abebwe katika ile gari.
As we come with our children, and Jesus himself, no matter where he stands, everyone will try and stand there so that they can be taken in that car.
Lakini ni safari ngumu sana, hakuna mtu mwenye aijue, hautajua kabisa.
But it is a hard journey. There is no one that doesn't know it. You won't know it.
Cha muhimu tuamke,
What is important is for us to wake up and try in our lives, our Christian life, and to hold on
tujitahidi katika maisha yetu ya Ukristo na tuzingatie hayo ambapo Wagalatia amesema ya kwamba kwa mambo kama yale ya tunda ya Roho
to what is written in Galatians, that as it is for the fruit of the Spirit, there is no law that will come upon you.
hakuna sheria yoyote itakuja juu yako. Wewe uko uhuru kabisa kwa kuona ufalme wa mbinguni.
You are free to inherit the kingdom of heaven.
Na tukizingatia hii, tutaona ile faida ya Ukristo,
And if we hold on to this, we will see the benefit.
kwa sababu faida ya Ukristo haiko hapa kutuonekana hapa kanisani
Because the benefit is not just to come here to church or to preach as I'm preaching.
ama kuhubiri hivi ninahubiri, sio faida ya Ukristo.
That is not the benefits of Christianity.
Kuhubiri hakutakupa faida,
The preaching does not give much, but to hold on to the fruits of the Spirit.
lakini kuzingatia yale matunda ya Roho. Unaweza kuhubiri na uende jehanamu
You can preach and not and go to hell if you do not hold on to.
kama hauzingatii. Unaweza kuponya wengine wanaingia mbingu
You can heal others and enter heaven, and others that go into heaven, and you, because you were just speaking the things that are in the Bible.
na wewe unaangamia, kwa sababu ulikuwa unasema tu ni maneno ambayo iko katika Biblia, unayaongea ongea tu kama kawaida, na wewe hauyazingatie ndani ya moyo wako,
You were just speaking them as normal. And you have not held on to it in your heart.
na hiyo haitakuwa mzuri kwa Wakristo.
And that will not be good for Christians.
Iko kitakuwa kilio kikubwa sana.
It will be great sorrow.
Afadhali uwe mpagani, afadhali usijue Yesu Kristo,
It's better you are a pagan. It's better you don't know Christ.
inaweza kuwa sawa.
It'd be good.
Lakini sisi ambapo tulishamjua Yesu Kristo, tunaamuka kila siku asubuhi na mapema, tunakuja kwa baridi na Tena siku ile usisikie parapanda,
But us who know Christ, we wake up every morning, we come in the cold, And on that day you don't hear the trumpet.
itakuwa huzuni sana, itakuwa huruma kwa watu wengi,
It will be a bad day. It will be sorrowful to many.
na itakuwa aibu, kwa sababu wapagani watakuchekelea sana.
And it will be humiliating. Because the pagans will laugh at you.
Watakuwa wanasema mbona ulikuwa unauzi watu kila siku twende kanisani?
They will say, how come you are bothering everyone to go to church?
Wakristo wamekwisha ondoka, wewe uko wapi?
The Christians have left, where are you?
Hicho ndio kitu cha muhimu cha kuchunguza katika maisha yako.
That is what's important. To assess in our lives.
Sadaka ulitoa,
You gave tithe, you sang songs, you did all the work in the church.
nyimbo uliimba, kila kazi ya kanisa ulifanya, ulikuwa unaonekana mtu mkubwa ndani ya kanisa.
You were seen as a great person in church.
Lakini sasa wale ambao hawakuwa wanajua neno la Mungu
But those who do not know the word of God are those that are playing with you.
ndio wanakuwa wanakuchezea. Wanasema ulifanya nini?
They're asking you, what did you do?
Kumbe ulikuwa mwongo.
So you were a liar.
Ulikuwa unaongea huko Mkristo.
You were saying you were a Christian.
Ulikuwa unatuona sisi hatufai.
You were seeing us as not worthy.
Unasema hao si watu wa Mungu.
You're saying these are not people of God.
Hao ni wapagani.
They're pagans.
Siweze kukaa hata pamoja nao.
I can't even sit together with them.
Wengine wanajitenga na watu ambao hawajajua Yesu Kristo, ya kwamba siweze kumkaribia.
And others will separate themselves from people that don't know Christ. That I cannot go near them.
Ataniambia nini?
What will they tell me?
Ataniongoza nini?
What would they ask me?
Na siku ile ubaki,
And that day you remain.
itakuwa huzuni, itakuwa uchungu ndani ya moyo wako.
It will be a sad day. It will be a bad day in your heart.
Utalia machozi yote yatakutoka, hakutakuwa tena msaada.
You will cry. There will be no help.
Kama unakosa zile nguvu za kwanza,
If you miss out on the first power,
zile za pili za shida, sasa wewe unaona shida kwa macho yako,
and now when you're facing problems, where will you find them?
utazipata wapi mpendwa? Utazipata wapi mpendwa?
Where will you find them?
Jitahidi
Try.
ile wakati ya kwanza na wewe uwe pamoja na wengine
For you to be together with others on that first,
kwa yale matunda ya Roho Mtakatifu,
and in the fruits of the Spirit, it will help you.
itakusaidia uyazingatie, yakusaidie wakati umekuwa mwisho.
Hold on to them to help you. The time is near.
Usidanganywe kwa wakati tunaokuwa nao.
Don't deceive yourself and think that there is enough time.
Kama umezingatia Yesu, zingatia Yesu kwa muda huu.
If you are holding on to Christ, hold on to Christ now.
Neema ingali kwa wakati huu.
There is still grace now.
Neema ingali kwa wakati huu.
There is still grace now.
Neema ingali kwa wakati huu.
There is still grace now.
Lakini wakati unaokuja nyuma,
But the time that will follow, there won't be grace.
neema ipo. Umekwisha kupoteza.
You have missed out.
Mungu atusaidie ili tuzingatie muda tunaokuwa nao.
May God help us. And hold on to it. Hold on to the time that we have.
Yesu yuko mlangoni, anabisha.
Christ is at the door. He's speaking.
Hauweze kuona kwa macho ya ulimwengu,
You cannot see it with your physical eyes,
lakini kwa macho ya kiroho dunia iko ukingoni.
but with the spiritual eyes, the world is at the door.
Yesu anakuja,
Christ is coming.
anakuja kuchukua kanisa,
He's coming to take the church.
kwa sababu mambo yanayopita ulimwengu, kama unasoma maandiko utaona zile dalili zote ambapo zinasema za kuja kwa Yesu
Because the things that are happening in the world, if you read the words, you will see all the signs that show that Christ is coming.
ndio tunapitia kwa saa tunaokuwa nao, ndio dalili tuko nazo, na ndio maana dalili hizi tunazo
Is what we're going through in these times. Is the signs that we have. And that is why the signs that we have now, it is grace.
ni neema kidogo. Kanisa ingali na neema na ulimwengu ungali na neema, kwa sababu ungali unasali mahali hapa,
But the church still has grace. And the world still has grace. Because you're still coming to this place.
ungali unasifu Mungu mahali hapa.
You're still praising God in this place.
Kanisa ingali inajulikana, ingali ulimwengu.
The church is still known in this world.
Yesu hajachukua kanisa, na ndio neema uko nayo.
Jesus has not taken his church. And that is the grace that you have.
Na kipindi kama na hiki Yesu hajachukua kanisa,
And during the time that Christ has not come, try with all your strength
ujitahidi nguvu zako zote uondoe yale yote yaliyosema katika Wagalatia,
to take out everything that is written in the book of Galatians and take the fruits of the Spirit and apply them so they can help you.
na uchukue yale yote tunda ya Roho uyaweke ndani yako ili yakusaidie. Mungu wetu ni wa rehema,
Our God is graceful.
hajali kama ulifanya nini kule kote,
He does not look at anything that you have done.
lakini huu wakati wa neema ukayaacha,
But in the time of grace, if you miss out and you are not holding on to the things of God, and you are holding on to the things of God, He will receive you because He is our Father.
unazingatia ya Mungu, atakupokea tu, kwa sababu yeye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Wapendwa, na kama katika maisha yako
Beloved, and if in your life
unajiona ya kwamba hayo Karibu mahali hapa.
Welcome forward.
Neema iko.
There is grace.
Neema ingali mahali hapa.
There is still grace here.
Neema ingali mahali hapa.
There is still grace here.
Usipoteze.
Do not miss out.
Usipoteze wakati wako bure.
Do not miss out on your time.
Usiangalie mwingine.
Do not look at your neighbor.
Usisikie aibu.
Don't feel embarrassed.
Kwa sababu Baba anasema wakati wewe utanionea aibu kwa ulimwengu,
Because he said during the time where you feel embarrassed about, I will be embarrassed of you in front of my Father.
na mimi nitakuonea aibu kwa Baba yangu. Ndio maana katika maisha ya Ukristo usiangalie mwingine.
And that is why in your Christian life, do not look at your neighbor.
Usitazame mume wako.
Don't look at your husband.
Usitazame mke wako.
Don't look at your wife.
Usitazame mtoto.
Don't look at your child.
Usitazame rafiki yako, ya kwamba rafiki tunatembea naye
Don't look at your friend. The friend that I walk with,
ataona kumbe huyu bwana njoo hivi alivyo.
they will see as, oh, this is how this person is.
Hata kusaidia siku ile.
They will not help you on that day.
Utakuwa peke yako mbele ya macho ya Mungu.
You will be by yourself.
Hii safari ni ya kila mmoja peke yake.
This journey is personal.
Anasema watakuwa wanalialia, na mimi nitaenda mwenyewe.
And they say that they will be crying. And I will go by myself.
Safari ya mbinguni.
The journey to heaven.
Ingekuwa inaenda wote,
If it was everyone that goes, that let's go together, I would have gone with my mother.
aseme twende pamoja, mimi ningeenda na mama yangu, kwa sababu nilikuwa nampenda sana.
Because I loved her a lot.
Nilikuwa nampenda sana.
I loved her a lot.
Kwa sababu
Because
nilikuwa na mama yangu tu.
I was just with my mother.
Sikuona baba yangu.
I never saw my father.
Na ndio maana nilikuwa nampenda mama sana.
And that is why I loved my mother.
Na safari ingekuwa vile, ningesema mimi munipeleke na mama yangu, kwa sababu alinitendea mambo mengi sana.
And if the journey was like that, I would have said, take me with my mother. Because she did good things for me.
Kuanza utoto mpaka kufika mimi niolewe, alifanya mambo mengi.
From childhood up until when I was married, he did a lot of things.
Na katika ujane wake alikuwa anajitahidi.
And in my youth, he did a lot.
Ningeenda naye pamoja, tukae pamoja.
I would have gone together with her.
Lakini safari haiko vile mpendwa.
But that's not how the journey is.
Yeye amekwenda na mimi nimebaki.
She left and I remained.
Lakini ninafurahi kwa neno moja tu,
But I am happy with one word.
kwa sababu alikufa anamjua Yesu Kristo.
Because she passed knowing Christ.
Na mimi aliniacha niko ndani ya Yesu Kristo.
And she left me while I was in Christ.
Ni kitu kinanipa nguvu katika safari.
It is something that encourages me on this journey.
Mpendwa, karibu.
Beloved, welcome.
Simama tuombe pamoja.
Stand so we can pray together.
Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, unaishi mahali pa kuinuka. Asante Baba, kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli na haki. Wewe ni Mungu wa kuita na kuitika. Baba, unasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba tukuite na utaitika. Na utatuambia mambo makubwa tena magumu, yale tusiyoyajua wala kuyatambua, tutayajua kupitia wewe. Na ndio maana ninasimama siku ya leo. Baba, ninasimama kwenye madhabahu yako kwa ajili ya kanisa lako mtakatifu. Acha neno hili Bwana, wewe mwenyewe ulitendee kazi ndani ya mioyo ya watu wako. Kama hivyo tulivyo mahali hapa katika kanisa hili, hatutataka sisi tuende, mwingine mwenzetu abaki, Bwana Yesu apate shida ya ulimwengu. Baba, tusaidie kwa neno hili. Acha kila mmoja litafakari, acha kila mmoja limguse, acha kila mmoja lifanyie kazi kama vile utakavyo kwa siku ya leo, si kama vile tutakavyo sisi Bwana, kwa sababu ni wewe ulijua siku moja tutakusanyika sisi wote mahali pamoja. Mimi sikukuwa najua itakuwa hivyo katika maisha yangu, lakini ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe Mungu wa upendo, nungali katika kiti cha rehema. Ndio maana tunasimama kama vile kanisa, ndio maana tunakuja kwako kama vile kanisa. Simama Bwana wa majeshi kwa watu wako siku ya leo, wajitambue kila mmoja ya kwamba nivae yale yote ambayo yametendwa katika Biblia, yale matunda ya Roho, niondoe yale tunda ambapo haina faida katika maisha yangu. Ninakushukuru Mungu, ninakutukuza Baba.
Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukiomba na kuamini, amen.